Katika milingoti mitatu katika kikosi cha JKT yuko pale Dennis Richard. Ni mchezo mzuri mno, kikosi cha Coastal Union Mangushi ambacho Ley Matampi yupo langoni superb, lakini Joseph Lazaro mchezaji wa zamani wa Mangush.
Tupigie kura sasa la utoaji wa tuzo kwa meneja bora.
Naam, asalamu alaikum na kualika popote pale ulipo. Hii ni NBC Premier League ikiendelea kukata kwa kasi katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, mchezo nambari 14, lakini ni mchezo wa 4 kwa maana ya Mangushi, lakini pia ni mchezo wa 4 kwa upande wa JKT. Shiza Ramadhani Kichuya anawekea Hassan Dilunga, HD Dilunga. Ley Matampi amekwenda kutokea na mwamuzi anasema ni fair challenge, ni kona ambayo anakwenda kunufaika sasa JKT katika mikono ya Ley Matampi, lakini mwamuzi yeye akitafsiri kwamba ni kona. Hamisi Ndemla inakataliwa ile. Maka Edward alijaribu kujisetia, Ndemla ikakataa. Maka akaenda, inaunganishwa sasa kwake Ismail Kada. Kada Ismail amewekwa chini tena, Ismail Kada, na mwamuzi anasema weka hapo kati. Ni penalty ambayo wananufaika kikosi cha JKT. Akashindwa Coastal Union kuchukua utulivu, anakwenda kuchukua jukumu Hassan Dilunga. HD ni yeye, HD Hassan Dilunga anawaambia hapa ni nyumbani. Baada ya michezo mitatu katika uwanja wa General Isamuhyo kutoshuhudia kamba zikitikisika. Kalumba Banza anamimina kula ndani, nafasi kwa Mangush, cheza mpira ambao unakwenda nje, lakini ameshindwa kunufaisha Mangush. Kwenda kujaza kona ndani sasa, nafasi kwa Mangush, bado shida iko pale pale, wanaweka kichwa tamu ile. Ukiona namna ambavyo bao limefungwa, Kosi sasa hawataki unyonge. Dennis Richard, bao ambalo limewainua benchi zima la Coastal Union Mangush. Ameamka afisa habari wa Coastal Union, alimimina kona ile Kalumba Banza wakati wanakwenda kuokoa JKT, ikarejeshwa tena kwa kichwa na akaenda
Jezi namba 20 John.
weka cross ndani kule, amechezewa ndivyo sivyo, yuko chini mfungaji wa bao John Makwata, lakini mwamuzi akitafsiri ni fair challenge. John Makwata kitazama katika picha marejeo, alipewa mkono katika eneo la padi la uso, na shangwe likiendelea, JKT wakiendelea kuongezeka kwa wingi mashabiki, kila mmoja amepata bao moja katika 45 dakika za kipindi cha kwanza. Kipenga cha mwamuzi kinakamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika 45 ambazo zimekuwa na mvuto wa hali ya juu kwa upande wa Mangushi, lakini pia kwa upande wa JKT ambao ni wenyeji katika mchezo huu. Na dakika 90 za mchezo. Asalamu alaykum na kualika popote pale ulipo. Hii ni NBC Premier League, ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, ni JKT Tanzania dhidi ya Coastal Union Mangush katika burudani ya soka ambayo tunakwenda kuishuhudia kwa sasa baada ya kushuhudia kipindi cha kwanza kutamatika kwa JKT kupata bao moja na Mangush kupata bao moja. Mimi ni Sefu Bongi katika matangazo haya ya lugha adhimu ya Kiswahili. Hii ni NBC Premier League na kapteni Gerard Gwalala alikuwa anamwacha, kaamua kudili naye, kula naye sahani moja mpaka mwisho, na kadi ya manjano. Weka mpira ndani kule sasa, lakini Ley Matampi unamponyoka. Maka anautenga mpira kwake Dilunga chini, kamba ni Shiza Ramadhani Kichuya. Shiza Ramadhani Kichuya anaweka mpira katika kamba za Mangushi baada ya kipindi cha pili tu kuanza. Anaambia akili mtu wangu. Ni kona ambayo ilipigwa ikapigika. Ley Matampi, mpira ambao ulimponyoka na Maka Edward akautenga mpira ule ambao ukaenda kumkuta Mark Edward, aliutenga ukamkuta HD moja kwa moja. Ramadhani Kichuya akaenda kukwamisha katika net. Ni bao la pili ambalo linawapa sababu ya kutamba na kuvimba JKT wakiwa nyumbani. Ley Matampi. Miraji Abdallah yuko pale, yule ambaye atafanikiwa kupiga kwenda kujaza mpira John Makwata. Mwenyeji wa bao la kwanza kwa Coastal Union, lakini wameshindwa kufanya mpira uende katika kamba. Harub Mohamed Abdallah akaenda kumchezea madhambi na kumweka chini. Azizi Kada alikuwa tayari amesha take off kwa maana ya spidi ambayo ametoka nayo, kama alikuwa na paa, lakini Harub Mohamed Abdallah. Nafasi sasa, Gwalala. Gwalala anakataa mlinda mlango na kuondosha JKT. Sasa wanakwenda kujibu mapigo JKT. Kumalizika kwa mchezo huu na kipenga cha mwamuzi kinakamilisha dakika 90 za kabumbu za mchezo namba 14 NBC Premier League katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo hapa JKT Mbweni, katika mchezo ambao umekuwa na mvutano wa hali ya juu na ushindani mkubwa. Ni muda ambao Joseph Lazaro na Ahmed Ali wakipeana mikono. Ni alama 6 zimetimia kibindoni. Full time JKT Tanzania 2 Coastal Union 1. Mimi ni Sefu Bongi. Bye bye.